Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii mpendwa mtazamaji, na ukaribisha sana, na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana karibu na wewe. Ukienda sokoni zinapatikana, ukienda supermarket zinapatikana, ukienda katika maduka ya dawa ya asili zinapatikana. Ni tiba ambazo uko nazo karibu, na hatubagui dini ya mtu yoyote, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe mpagani, uwe Mhindi, uwe Mbudha, hatubagui dini ya mtu, kwa sababu sisi sote ni binadamu na tumeumbwa na Mungu mmoja na tunatumia elementi nne za ulimwengu. Sasa leo ninakutana simu nyingi sana. Unakuta mtu anakuambia nilimwamini mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana, ama alikuwa na cheo fulani kikubwa sana katika taasisi fulani, ama alikuwa ni mtu ambaye yuko smart. Lakini mpendwa mtazamaji, katika dunia ya sasa hivi usimwamini mtu yoyote. Na ndio maana ninawaambia sana, nawasisitiza, kabla hujaamini mtu yoyote, kabla hujafanya biashara na mtu yoyote, kabla hujamwamini kwamba huyu ni mtu ni mcha Mungu ama ameshika dini sana, tafadhali nakusihi sana, tumia nguvu za ulimwengu. Tumia nguvu za ulimwengu, utafahamu siri zilizofichika. Utafunuliwa siri zilizofichika kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua kwa kupitia kichwa chako tu, ndoto, mlango wa sita wa fahamu ambao unakaa hapa na unafunguka mlango huu kama utamuomba Mwenyezi Mungu na kwa kufuata remedy ambayo nitakuonyesha hapa. Tafadhali mtu asikudanganye, aje kwa joho la dini, aje kwa joho la cheo fulani kikubwa akakudanganya, aje. Hata nimewahi kushuhudia hapa Mwanza, baba mmoja ambaye alikuwa ni mtu mzima mzee, alistaafu na akawa amelipwa pesa nyingi sana, lakini mtoto wake wa kuzaa na kijana wa pekee wa familia, alikuwa amezaa watoto wa kike nadhani watatu na wa kiume mmoja, aliongea na watu wakaenda kumnyang'anya zile pesa mapema sana kwenye saa 2 saa 3 usiku. Kwa hiyo hata mtoto wako uliyemzaa, ndugu yako wa damu, kaka yako, dada yako, anaweza akakusaliti kabisa na usiamini kinachotokea. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana, amini sana ndoto unazoziota. Unaweza ukaota leo hapa ndoto ikatokea baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo usipende kuamini sana. Sasa leo nitafundisha remedy ambayo utaifanya ili kujua watu walio karibu yako. Mtu asikudanganya anatumia dini, si ndugu yako wa tumbo moja, si ndugu yako wa ukoo. Huo ni uongo, uongo, uongo mkubwa. Kwa hiyo lazima kwanza utumie sheria nguvu za ulimwengu, universe kuonyesha katika ndoto, Mwenyezi Mungu akuonyeshe katika ndoto, malaika wa Mungu akuonyeshe katika ndoto, ndio uamini kufanya kazi yoyote na mtu. Sasa utatakiwa uwe na vitu vitatu. Utatakiwa uwe na ua la rosemary, mawaridi, ua la waridi. Sawa? Utatakiwa utaifanya ile remedy kwa muda wa siku 7. Utatakiwa uwe na ua la mawaridi, rosemary. Yanapatikana wapi? Kwa wauza bustani, watu wanaouza miti, wauza bustani, magadi na wale, utapata rosemary, mawaridi. Ukifika umwambie naomba ua la rosemary, atakuwa wewe huwa anapenda sana kuyapamba kwenye mabenki au maua, ama yananukiaga sana mawaridi, huwa yananukia sana. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe punje 7. Rosemary maua 7. Sasa wakati mwingine wananyauka, chukua maua 7, unaweza ukachanganya meupe na mekundu, yanakuwa na mikia ya kijani chini, weka ule mikia, dumbukiza katika chombo chenye maji, kwa sababu utayatumia kwa siku 7. Kwa hiyo yawe maua 7, chumvi ya mawe punje 7, mto hilo unaolalia usiku, mto mmoja. Sasa utachukua utaamka usiku kabla ya kulala, kama unalala saa 3 saa 4 usiku. Lakini kitu cha mwisho nitaka kusahau, utatakiwa uwe na mshumaa, uwe na mshumaa kendo, mshumaa mweupe. Ukitaka kulala usiku uwashe ule mshumaa, labda unataka kupanga na mtu mpango mikubwa, ama una mpango mkubwa, kujua tu nani anaweza kaja kufanyia vitu vibaya siku za mbele. Walozi lina nguvu la kufichua hata mchawi aliyeficha sura. Mara nyingi wachawi wanapoenda kuwanga huwa wanapaka unga wa udaga mweupe usoni au mkaa usoni. Kwa hiyo hata unaweza usimuote, lakini walozi hata kama akijificha litamfichua, litamfichua.
Ukishachukua ua rozi usiku kabla ya kulala, chukua chumvi ya ua moja kwanza. Utakuwa unatumia ua moja kila siku kwa muda wa siku 7, ua la mawaridi, chumvi ya mawe punje 7. Halafu na mto pilo, washa mshumaa. Ukishawasha mshumaa, muombe Mwenyezi Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya ua rozi, asante kwa ajili ya chumvi ya mawe, asante Mungu kwa sababu unaruhusu kichwa changu kulala kwenye pilo, kwenye mto. Mshukuru Mungu hata kulala kwenye kitanda. Kuna watu wako jela wanalala chini. Mpendwa mtazamaji, mshukuru Mungu hata kwa kulala juu ya kitanda. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kitanda changu, kwa ajili ya mto. Naomba unionyeshe katika ndoto, katika ndoto za usiku, katika njozi, katika maono, nani atakuja kunisaliti ama nani atakuwa kinyume changu. Ama wakati mwingine anaweza kukuonyesha tabia za watu, sio lazima wakusaliti, lakini uarozi itakuonyesha. Ukichukua na chumvi ya mawe kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, itakuonyesha. Niliwahi mimi binafsi nimewahi kuwa na tabia sana ya anyway, ngoja nisitoke nje ya mada. Sasa weka hilo uarozi chini ya mto unaolalia, uarozi moja na chumvi ya mawe punje 7 weka, halafu lala. Hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote, na kuhakikishia kwa jina la Mwenyezi Mungu utaota. Usipoota siku hiyo, rudia tena siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 7. Mungu atakufunulia mioyo ya watu, siri za watu zilizojificha katikati ya mioyo na nafsi zao. Ukishafunuliwa Mwenyezi Mungu, hauruhusiwi kwenda kumuuliza huyo mtu. Unachotakiwa, ogea sana chumvi ya mawe kwa ajili ya kuzuia ule ubaya usikukute. Lakini hata siku akipanga mpango labda kukudanganya, kukuhadaa, kukutapeli, tayari universe ishakuonyesha usikubali. Unaweza kumkubalia kwa mdomo tu, sawa, ngoja nifikirie, halafu achana naye. Unaona? Hii inaepuka sana kuwafahamu watu vizuri. Maana kuna watu wengine wanajifanya wacha Mungu sana, wamevaa majoho ya Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada sana, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa hiyo ualozi, chumvi ya mawe pamoja na mto wako vitakuonyesha ni ndani ya siku 7. Na kama utaweza, ukiweza usile chakula chochote chenye damu, kwa mfano nyama, kuku, samaki, vitu ambavyo vina damu damu. Ukishindwa sana, basi unaweza kunywa maziwa ya mgando. Basi kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Tunatibu magonjwa sugu pia. Tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo na kutibu kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mfuko wa kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya kansa, kansa wai hatua za kwanza na za pili pale. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume, wai mapema kabla hujawekewa mpira wa kasenta. Tunazo dawa za mshipa wa ngiri, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya macho, macho kuwasha, allergy ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, utapona. Maximum ni mwezi mmoja. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Una kifafa ama unamjua mtu ana kifafa, tunakutibu kwa mwezi mmoja unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magoti, magonjwa ya mifupa, magoti, mgongo, arthritis, rheumatism, dozi ya wiki 3. Na wakati mwingine magonjwa ya mifupa, jitahidi sana kama una uzito mkubwa upunguze uzito. Inakusaidia unapona haraka sana. Tuna dawa pia kwa ajili ya masikio. Kuna mtu anauliza na dawa za masikio. Tuna dawa kwa ajili ya ini, hatua ya kwanza, figo, usisubiri mpaka zikaferi, bandama, wai mapema. Usubiri mpaka tumbo livimbe. Wakati mwingine unakuwa umepima ukaambiwa una hepatitis B, wadudu ndani ya ini, wai mapema kabla ini halijaathirika na halijaanza kuvimba. Tunakutibu unapona kabisa. Tuna dawa za magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma kokote Tanzania, unapokea ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania, nje ya Afrika utapokea ndani ya siku 7. Na namba zangu za simu ziko kwenye profile. Kwa watu mlioko TikTok, sasa hivi nitakuwa nawekea namba za simu, nilikuwa sijaifahamu vizuri TikTok. Kwa watu wa YouTube huwa nawekea namba za simu kwenye kila video. Mungu akubariki sana, asante kwa kunitazama na kusihi sana, unapopata shuhuda nitumie WhatsApp ama comment katika YouTube. Watu wa TikTok mtanisamehe sana, ukiwa na shida yoyote njoo moja kwa moja WhatsApp, kwa sababu ama njoo comment account yangu ya YouTube nitakujibu kule, kwa sababu TikTok message zinakuwa nyingi sana, nashindwa nijibu ipi niache ipi. Lakini njoo comment YouTube, ninajibu message zozote ukija WhatsApp. Lakini pia nakusihi sana unaponitumia message WhatsApp, Usinitumie voice message, sauti. Wakongo wanaita mavoko. Andika message ama nipigie WhatsApp. WhatsApp. Kama uko Tanzania hata message ya kawaida ninajibu. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Bye.